Ni nzuri, lakini najua kwa mambo yetu sisi.
Kuna vitu hutaki kuvitumia. Sisi hatusapoti, huwezi kusema wewe pita huku, maana yake unahalalisha afanye kazi hapa, kesho aende motoni.
Lakini nyimbo ni nzuri, kile cha msingi. Baba, yule ni mwanamuziki, amekataza utenda motoni, ni ujumbe umefika.
Unataja mambo ya uchawi, hatusapoti.
Dulla Makabila nyimbo yake ni nzuri. Au sio bana?
Ndio maana BASATA wakamuita, nyumba ingekuwa nzuri, ndio maana BASATA wakamuita.
BASATA wamemuita, labda kuna marekebisho madogo.
Sisi tuna miiko, tuna miiko na mila zetu.
Baada nisikilize, huyu kazi yake huyu ni kupinga kila kitu.
Kuna vitu vinatakiwa vitoke.
Sawa.
Hapana.
Dulla Makabila nyimbo yake ni nzuri.
Nisikize, nyimbo anawezekana anajua kutunga, anajua melody.
Wewe unajua kuimba. Wewe umeimba singeli ni nzuri ile.
Lakini wasanii wote wameusupport.
Mimi nimetoa nyimbo kali, kusupport sio tatizo. Tuna mila, tuna miiko yetu sisi wa Tanzania. Tuna mila zetu, tusivuke mipaka. Unapo promote kumwonyesha mtu kuja anaonekana, unamfundisha nini mtoto anayekuwa? Maana yake kuna upo vitu ambavyo hatustahili kufanya, lakini yule angekaa angetumia tafsira. Kwani wangapi wanakemea kuhusu wengi? Lakini unatumia tafsira, huwezi kutumia muonyesha. Unakwenda kuwa groom vipi watoto wetu? Tunakwenda kuharibu kizazi chetu. Ndio maana idadi ya kwa sababu ya vitu kama vile vinakuwa wazi.
Sasa
Ukitaka kukemea, mimi sitaki kufungiwa, waondoe vipande fulani.
support ufungiwe.